Ni time ya ndani ya 18. Nimeona Simba wameongeza Onana pamoja na Okram. Oscar, tutegemee Simba ya kimataifa kwa huu haya maongezo yameongezwa.
Kuna kazi kubwa sana kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu Kramo Onana ni moja kati ya wachezaji bora huko walikotoka, lakini sikuiona Simba kama ilikuwa na shida kubwa sana kwenye idara ya ushambuliaji msimu uliopita. Kwa hiyo ni aina ya maongezo ambayo labda yamekusudia kuja kuleta ukubwa na upana zaidi wa kikosi, kwa sababu ukitazama Simba ya msimu uliopita ni kama walikuwa na first team tu. Baada ya hapo kujaribu kutazama ubora wa wachezaji wanaoanza na ubora wa wachezaji wanaokaa kwenye bench ulikuwa na tofauti mkubwa sana. Kwa hiyo nafikiri hicho ndicho ambacho kimefanyika. Kwa hiyo ukiniuliza kama kuja kwa Kramo na Onana kunaleta utofauti mkubwa sana kuelekea msimu uliopita, jibu langu litakuwa ni hapana, kwa sababu hilo sio eneo ambalo niliwaona Simba wakiwa na shida kubwa sana. Hawa ni washambuliaji ambao wanacheza pembeni, na tumezungumza hapa mara nyingi kwamba kwangu Simba haikuwa na shida kwenye idara ya ushambuliaji. Walikuwa na wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi za kufunga, na walikuwa na wachezaji wengi pia wenye uwezo wa kufunga. Ndio maana haikushangaza kuiona Simba inamaliza msimu uliopita ikiwa timu iliyofunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote. Kwa hiyo that tells you that offensively Simba haikuwa na shida kihivyo. Ukijaribu kutazama pia hawa wachezaji ambao wanakuja huko wide, Simba pia ilikuwa na watu ambao wanacheza. Kibu Denis alikuwa anaanza kwenye kikosi, lakini tulikuwa tunamuona Clatous Chota Chama kwenye mfumo, unaweza kumuona kama yuko nyuma ya mshambuliaji, lakini kwenye operation unamuona Chama ambaye anashambulia zaidi kwa kutokea pembeni. Walikuwa na Saido Ntibazonkiza ambaye alishinda tuzo 4 msimu uliopita, tuzo za TFF. Hizi zote zinathibitisha ubora ambao alikuwa nao. Alikuwa joint top scorer wa ligi. Kwa hiyo sioni kama tatizo kubwa la Simba lilikuwa kwenye idara ya ushambuliaji. So ujio wa Kramo na Onana, yes, unakuja kuadi quality ndani ya kikosi, lakini sidhani kama hilo ndio eneo ambalo Simba walipaswa kuweka nguvu kubwa sana ya kuongeza hao wachezaji ambao wameongeza.
Ilikuwa na shida.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.